Nokupelagila.
Kumwilima.
Nokumalamano.
Kumwezi.
Nokupelagila.
Kumwilima.
Nokumalamano.
Kumwezi.
Nokupelagila.
Kumwilima.
Nokumalamano.
Kumwezi.
Nokupelagila.
Kumwilima.
Nokumalamano.
Kimya!
Samani mkuu. Samani mkuu, ndugu yangu vibe. Mkuu. Mbona kama nyimbo nimesahau? Niomba nikaimbe mkuu.
Nyimbo gani?
Alevejeki, alevejeki, pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo.
Kimya!
Samani mkuu.
Sasa leo ndo ile siku tuliyokuwa tukisubiri kwa hamu. Sasa imefika.
Asante sana mkuu. Na hisi sasa utaniamini kwa hii zawadi niliyokuletea.
Safi. Tena safi sana.
Mkuu, nyama hii inaonekana imenona.
Mkuu, kuna hii nyama nilikuwa naomba nipate japo mapupu mkuu.
Mkuu, nataka kujamba mkuu. Nataka kujamba.
Kimya!
Mkuu, unaona anavyotudhalilisha huyu?
Hilo nalo. Leupe! Kapapai. Lione. Uchawi tukuoga.
Babu Kicheko, nilishakwambia sitaki ujinga ukiwa hapa Kilingeni.
Sawa mkuu.
Sasa ni muda wa kumtoa huu ujinga aliokuwa nao.
Mkuu, lione mkuu. Mkuu, leupe kadi bila unga.
Mke wangu, kumbe wewe ni mchawi.
Ulikuwa haujui eh? Sasa ndio siku yako ya mwisho.
Baba Kitumbo, kumbe na wewe ni mchawi.
We zombi, haujui umeyakanyaga. Alafu mkuu, siku zote waga tukichinja nyama mnanipa visigino. Naomba mkuu leo nipate makalio mkuu.
Babu Kicheko. Chinja huyo.
Nyama ya uwezo. Nyama ya uwezo. Nyama ya uwezo. Nyama ya uwezo.
Ni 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 Ni
Nyama ya uwezo. Nyama ya uwezo. Nyama ya uwezo. Nyama ya uwezo. Uwezo. Nyama ya uwezo.
Uwezo.
Mkuu, nani huyo? Mkuu, anaonekana si mwenzetu na inaonekana ana nguvu kuliko sisi mkuu.
Hata simjui.
Mkuu, huyo Zuchu tu amarapa huyo. Hatuwezi. Mkuu, tumpelekee moto mkuu.
Mnashangaa nini? Shambulia huyo.
Usiniogope Uwezo. Pole sana Uwezo.
Wewe ni nani?
Usijali, utanifahamu tu. Nimekuja kusaidia. Pole sana kwa yaliyotokea. Kuanzia wazazi wako walipoamua kumrudia Mungu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Kupitia maombi yao ndipo Mungu ameamua kunituma nije kusaidia. Najua hujui kinachoendelea, lakini nitakujulisha. Tazama hapa.
Uwezo rafiki yangu,
Niambie.
kiubinafsi ningependa nikupe hongera sana, eh? Maana kuna vijana na wazee pia katika hichi kijiji wenye busara, lakini serikali imekuchagua wewe katika nafasi ya usimamizi katika ugawaji wa TASAF. Hongera sana rafiki yangu.
Asante sana Mayongo. Kitu kingine nami nishukuru sana kuwa na rafiki mzuri, rafiki mwema kama wewe.
Ndio.
Ambaye unaona kwamba nikipata kitu chochote sasa umepata wewe. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja Mayongo, mimi na wewe ni zaidi ya rafiki. Na kitu kingine naomba kwa Mwenyezi Mungu, urafiki wetu uendelee na udumu, kwa sababu inavyofahamika vitu vinavyoweza kuvunja urafiki ni vitu viwili, kuna mahusiano na pesa. Kwa nilikuwa nakuomba tujihadhari na hivyo vitu ili visiweze kutuvunjia urafiki wetu.
Na cha muhimu kiukweli, urafiki wetu uendelee kudumu daima.
Haswa hiyo la msingi kwa kweli. Na hata mimi najivunia sana kuwa na rafiki kama wewe.
Hawa nao wanajifanya wanapendana, eh? Yani, wapo kama mapacha. Sasa sisi wachawi huwaga hatupende umoja na ushikamano, tunapenda watu wagombane wao mahado. Sasa hawa nao wanapendana, hebu waone wanajifanya wetu wanashauriana. Sasa ngoja nitawaonyesha, mimi ndo Babu Kicheko, nitawagombanisha vina muda.
Milele na milele nitafurahi sana.
Vijana, vijana, habari zenu vijana?
Salama. Shikamoo.
Maraba. Ah, Mayongo, Mayongo.
Na
Ah, mzee wa uchebe.
Shikamoo.
Maraba, ujambo? Naona mmekaa mmetulia hapo kwa ubora wenu, mnabadilishana mawazo, na hivyo ndivyo wazee tunapenda. Ah, sasa vijana, mimi nilikuwa naenda kwenye kahawa. Sasa hakuna hata mwenye 200 hapo. Si unajua tena kahawa, kahawa.
200. 200 ya kahawa. Hii hapa.
Ah, 500. E Mungu, alhamdulillah. E Mungu, msaidie huyu kijana ili aweze kuendelea kufanya kazi ya TASAF. Ah, leo watanikoma.
Samahani lakini nitaka nikuulize swali moja kama hautojali. Hivi mfano imetokea wewe umeenda ukweni kama ilivyo ada yako ya kuvaa msuri hivi. Sasa kipindi umefika pale ukweni, mtoto akaja akakupokea. Ile umempokea, ukaona unamshika, unamrusha juu, unamdaka. Unamrusha juu, unamdaka. Ile umemrusha juu, msuli ukafunguka hapa ukadondoka. Kati ya mtoto na msuli. Unadaka kipi?
Kijana bwana, unapenda masiara sana, hiyo inajulikana. Narosha mtoto msuri kudondoka, naachia mtoto nadaka msuri. Yaani niache msuri wangu wa gharama, eti nadaka litoto. Sasa vijana, mimi ngoja niwaache muendelee kuongea, kuendelea kupiga story. Hivyo ndivyo inavyotakiwa vijana, muwe na mshikamano.
Tunashukuru sana.
Haya haya.
Haya bwana.
Sawa Babu Kicheko.
Yaani huyu mzee huyu ni hatari. Sawa bwana, mimi nimekuelewa bwana Mayongo, na nitafuata ushauri wako vizuri tu.
Mwanangu Angelina,
Abe mama.
natakiwa baadaye jioni uende kwenye shamba la mihogo kule bondeni. Ukapalia palilie kule, maana naona nyasi zinafanyaje?
Zinaota.
Aya, sawa mama, mimi nitaenda nikimaliza tu kula. Nitaenda.
Na ukumbuke kuna moto wa kijiji. Sasa ukipita tujapalilia, miogo itaharibika.
Nitaenda kupalilia.
Na kitu kingine, usisahau kuchuma kisamfu. Na uchuma kisamfu kile cha laini, sio uchuma ile kisamfu yako na nichumiaga magumu. Oh.
Sawa, nitaenda kuleta mama, hata usijali.
Haya.
Wewe mama wewe. Hela yangu iko wapi? Niambie hela yangu iko wapi? Nimetoka ndani nimekuta hela yangu hamna.
Hela nimetumia, hela sina mimi, kuna jasho langu.
Kwa hiyo hela ni yako, si ndio hivyo? Napopambana mimi huko naleta naweka hela ndani, wewe unapitia, si ndio hivyo?
Mimi mwenyewe kuna jasho langu. Tumbaku nachochea, mkaa nachoma, usiniambie kwamba sio jasho langu alipo pale.
Ah, kwa hiyo unanijibu unavyojua, si ndio hivyo?
Sio na kujibu unavyojua. Tambua kwenye ile hela na mimi.
Mama, yaache.
We, subiria. Na mimi tambua kwenye hiyo hela kuna nguvu zangu. Magogo tumbaku nabeba, matanuri ya mkaa magogo nabeba, alafu leo niambia kwamba nisitumie kwa sababu gani wakati na mimi hela ni ya kwangu na jasho langu liko mle.
Kaa kimya, nimekwambia kaa kimya.
Siwezi nikakaa kimya kwa sababu wewe kelele, subira ukiolewa. Siwezi nikakaa kimya kwa sababu mle kuna nguvu zangu.
Nimekwambia kaa kimya, nakupiga.
Siwezi nikakaa.
Baba! Acha. Ba. Kitu gani hichi mnachokifanya?
Ni hela ya kwetu wote. Si huyu babako anataka kunipiga mimi wakati ni ya kwetu wote.
Ah, kwa hiyo umeona Uwezo unaendelea kuongea, takupiga.
Baba.
Bisi angalia kwamba Uwezo yupo au nani.
Baba. Samahani jamani. Wazazi wangu. Hivi kipi mnachokifanya hapa eh? Hadharani hivi. Mnaanza kupigana makelele. Watu wanapita hapa barabarani na njiani wanawaona jamani wazazi wetu. Tambueni ndio wazazi wetu. Nyinyi ndio taa yetu. Inatakiwa mambo mazuri tuige kupitia nyie. Eh? Angel.
Abe.
Nenda ndani mara moja. Wazazi wangu. Eh? Unaona? Mtoeni mtoto aingie ndani. Wazazi wangu. Nini hichi mnafanya? Eh? Yaani mnaweka magomvi yenu hadharani. Kila mmoja anapita barabarani anawaona mnachokifanya.
Si huyu baba.
Nimekwambia kaa kimya. Sio kwamba Uwezo kaja ndio ongee, takupiga.
Wazazi wangu, tambueni nyie ndio taa yetu. Na mifano mizuri na malezi bora tunayapata kupitia nyie. Nataka kuniambia enyi atakapotoka hapa akaenda akaolewa, eh? Ajifunze hichi kitu mnachokifanya nyie. Kwamba akiwa na mume wake, wana uwezo wa kupigana hadharani. Sasa niwaambie kitu kimoja. Kwani nyie mnagombea shilingi ngapi?
10,000.
Kwa 10,000 ndio nawafanya nyie, yani mtoe utu wenu kwa 10,000, mnajidhalilisha kwa 10,000 kweli? Labda niwaambie kitu kimoja mzee wangu. Hapo zamani palikuwepo na mfalme. Na yule mfalme alikuwa ana jeshi kubwa sana.
Wewe. Yaani wewe usimulie saizi habari za zamani. Niache kusimulia mimi mama yako nikuweka tumboni usimulie wewe. Zamani ulikuwepo wewe.
Mama.
Makubwa.
Hayo yote tunayapata kwa kusoma vitabu. Ina maana kwa kusoma vitabu unajua mambo ya zamani, yajayo na yaliyopita, hata kipindi wewe hujazaliwa. Kwa hiyo ipo hivyo. Alikuwepo huyo mfalme. Huyo mfalme alikuwa na nguvu kubwa katika tawala zile zote zilizokuwa zinamzunguka. Na yule mfalme siku moja aliingiwa magomvi na mke wake. Mbaya zaidi, siku anapoingia kwenye magomvi ndo wakati ule ule na vita vilitokea baina ya yeye na jirani yake ambayo ilikuwa ni taifa ambalo halina power kabisa, ilikuwa na nguvu hafifu. Kutokana na kutoelewana na mke wake, mfalme alipanga majeshi yake bila waledi mzuri, na ile vita alishindwa. Wazazi wangu, baba, usiwe kama yule mfalme ambaye alipoteza heshima yake kwa ajili ya magomvi ya yeye na mke wake. Sasa baba, Niombe kitu kimoja. Haya mambo mniache. Na kuhusu shilingi 10,000 mimi nitakulipa. Nitakupa ili haya mambo yaishi.
He, yaani 10,000 nitumie mimi, wewe uje mwanangu umpe babako 10,000. Kwa mimi ile sio hainihusu.
Mama, lakini tambua hii naitoa kwa sababu wewe ndio umeitumia. Nataka tu msawazo uwepo hapa nyumbani ili mambo yaishe. Kwani hivi kuna ubaya?
Nimetumia si mali yangu, jasho langu silimo.
Basi sawa. Na wewe nitakuletea kanga. Ili mambo yaishe, baba nitampa shilingi 10,000, wewe nitakuletea kanga.
Hapo sawa. Hapo sawa mwanangu.
Wazazi wangu, siku zote napenda niwaone mkiwa na furaha. Na kitu kingine, yanatamani yale maisha mliokuwa mnaishi kipindi kile mnafunga ndoa, baba yupo kwenye suti, mama yuko kwenye shela. Ule upendo nataka niuone hapa, japo kipindi hicho sikuwepo. Sasa naomba mpeane mikono kama ishara ya kuonyesha mtoto wenu kwamba ili jambo limeisha na haliendelei tena.
Eh?
Mkono wa heri. Mama mpe mmeo. Inapendeza tabasamu. Basi mimi nafurahi kusikia hivyo jamani. Naona hivi furaha kwangu.
Mke wangu. Mbona unatetemeka? Maji au? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Mayo. Shida nini?
Wezo, kama unavyoiona hali ya shemeji yako, amekuwa anatetemeka sana. Joto la mwili limekuwa linapanda sana. Hata sielewi.
Kwani imekuwaje?
Mimi mwenyewe sielewi Wezo.
Okay, sasa Mayongo. Natakiwa relax kwanza, kwa sababu siku zote ukiwa na wasiwasi hauwezi kumsaidia mtu ambaye yuko kwenye hali hii. Wewe mtoto wa kiume. Shemeji. Shemeji. Unaendeleaje? Usijali, utapona shemeji yangu.
Wezo, naomba unisaidie rafiki yangu. Ina maana ni baba. Sina chochote mfukoni wala ndani.
Mayongo, sikiliza kitu kimoja. Sikilize Mayongo. Wewe ni rafiki yangu. Na nishakwambia wewe ni zaidi ya rafiki, wewe ni zaidi ya ndugu. Na kuhusiana na ugonjwa wa shemeji huyu, unatakiwa tumpeleke hospitali. Na kuhusiana na matibabu, yaani matibabu pesa zote nitatoa mimi kwa sababu na akiba nilivyoviweka. Ndio.
Sawa.
Hapa tusimcheleweshe, tumpeleke hospitali.
Basi chukua basikeli ndani tu.
Kuna basikeli huko? Basi. Sasa.
Wai.
Njoo shike basi.
Mume wangu, maisha ya mpaka lini? Ha? Wewe ndio kichwa cha familia. Tumepata hela ya TASAF. Unajua kabisa. Nikasema hii hela itusaidie kwa sababu ya kumnunulia mtoto elimu shule. Na yenyewe umepitia.
Kachako mke wangu. Umemaliza? Mama Suzi. Shida kubwa wewe mke wangu. Nikikuomba hata buku unipi.
Wewe ujifanya hii nyumba umeielewa sana tofauti na mimi Mr. King. Mimi na harufu mbaya mimi panyarodi. Mimi nimekuapua ile hela mena wa Makashinde, mpe huyo, mpe huyo, mimi ndo Ezedoni Mr. King. Shida nini?
Hivi hiyo pombe ndo mtoto wako? Hiyo pombe ndo mke wako? Eh? Unihurumii. Niende shamba mwenyewe. Jua langu. Eh? Mvua yangu. Baridi yangu. Ah.
We, msitaki mchanganya. We, usinichafue. Kati ya mimi na wewe nani mnene? Mr. Kingo na Konda. Wewe wanasema wewe uangalie. Ona ile maisha hizi. Kingo na Konda.
Shikamoo baba.
Wao sawa mama.
Shikamoo mama.
Mara bo jambo.
Jambo.
Ah. Mimi naenda kwa mafuta.
Mama.
Be.
Nimerudishwa shule, mwalimu kaniambia nije hela ya elimu.
Mwanangu.
Bema.
Naomba univumilie hizi siku mbili tatu. Kuna kibarua nafanya hapo mbele. Nikipata hela nakuja kukupa.
Kibarua tena mama? Usiniambia nivumilie, ukipata hela tasafu utanipa.
Mwanangu, ile hela babako kashainywa ya pombe.
Unasema?
Ndiyo, kainywa ya pombe. Na sasa hivi tu tulikuwa tuna mgogoro kuhusu hiyo hela.
Sasa mimi nafanyaje mama? Eh? Mbona mnihurumii lakini? Kila siku naambia napigwa shuleni lakini hamtaki kuelewa. Baba leo ikachukua hela kaenda kunywa pombe.
Mwanangu, naomba unielewe basi. Nishakwambia.
Nimekuelewa, sasa nitafanyaje?
Haya basi. Basi kavue nguo zako za shule. Alafu nikuwekea maboga. Unapenda maboga?
Sawa.
Shogangu tuachane na hayo. Hivi shogangu, nyumbani kwangu sasa hivi unapaona kituo cha polisi.
Yaani nilijua tu. Mimi sio kwamba kwako napaona kituo cha polisi.
Ila
kama unavyoona hizi mvua ndugu yangu, mimi nakimbizana na mvua. Shambani kule mahindi yamekauka. Na huku tena inatakiwa nipalie.
Eh? Ila upo sahihi shogangu. Unajua sasa hivi mazao yameshakomaa baadhi ya watu mashambani. Na hizi mvua zinazonyesha mahindi yanaweza kaota shambani. Kwa hiyo siwezi kukulaumu sana. Lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba kusuka. Tena unifuate nyumbani kwangu, sio hapa kwako.
Ah, I say, yani shoga yangu Anje, kiukweli umeniwahi. Maana mimi mwenyewe nilikuwa nishapanga kesho. Nilikuwa nishamwaga miongo uwezo kesho nakuja kwako. Sema umeniwahi tu.
Hapo sasa unanikoroga kwa sababu nimekuja ndio unaanza kujinani sasa kujikwaraguza sasa. Nakuja. Jenifa wewe.
Sio hivyo rafiki yangu.
Unajua mpaka ilifika wakati nikaanza kuwaza au shemeji anamzuia.
Kiukweli mimi namshukuru Mungu. Mume wangu Uwezo hajawahi kunikataza kuja kwako wala hajawahi kunikataza sehemu yoyote, ili mradi tu nimuage. Yaani mimi mume wangu yupo peace sana, nikimwaga ananiruhusu.
Hiyo ni kweli. Yaani kitu cha kushukuru Mungu atupa wanaume wazuri sana. Mayongo na Uwezo. Kwa kweli jamani tunajivunia. Basi sawa, unajua hii mida. Unamjua shemeji yako Mayongo kwa njaa. Inabidi niwahi nikapike.
Kweli
kabisa, ngoja niondoke.
Haya poa shoga yangu. Haya nikutoe maana si unajua tena.
Hamna shida bwana. Nilikuwa nimekumisi wewe.
Wacha.
Habari zenu?
Salama shem, kwema.
Kwema, habari.
Salama.
Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu.
Ah, sawa, mbona mimi nafika na wewe unanyenyuka? Shida nini?
Yaani hapa ndo yani nimekaa sana shemeji mpaka nimeamua niage niondoke.
Nimekula, nimeoga, nimelala. Yaani hapa ndo nilikuwa nanyanyuka naondoka. Ndio maana nikamwambia shemeji karibu.
Sasa unikaribisha mimi nyumbani kwangu, wakati mimi ndio nitakiwa nikukaribishe shemeji yangu.
Kwa sababu nimekaa muda mrefu ndio maana nikakukaribisha.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Unajua niwaambie kitu kimoja. Yaani hakuna kitu ninachokipenda kama ninavyoona ukaribu wenu nyinyi. Yaani urafiki mlionao na uombea uendelee, uwe kama wa mimi na rafiki yangu Mayongo. Labda niwaambie kitu kimoja. Siku zote katika uchaguzi wa rafiki lazima uchague rafiki bora. Kwa sababu rafiki bora ni yule ambaye atafata mambo mazuri kupitia nini? Ubora wenu wa urafiki. Na rafiki bora ni mtu ambaye atakaye kushauri mambo mazuri ya kuhusiana na ndoa yako, ambapo itafikia wakati yule rafiki atakuweka katika msawazo mzuri. Na kingine, ukichagua rafiki ambaye sio bora, ni rafiki ambaye ataenda kusababisha kuivunja ndoa yako, kwa sababu atakushauri mambo ambayo ni mabaya, ambayo yanaweza akapelekea mpaka akatokea ukamdharau mumeo, ambao utakuwa umevunja misingi ya ndoa. Na siku zote wanasema mwanamke mjinga ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Hapo mnatambua.
Shemeji wa misemo wewe. Lakini niseme tu asante shemeji. Tunashukuru kwa kutupa semina mimi na rafiki yangu Jennifer. Kiukweli tunatamani urafiki wetu udumu, yani zaidi kama ulivyo wewe shemeji yangu na mume wangu Uwezo.
Shemeji, sasa mume wako Uwezo, mimi ndio nilikuwa mume wako jamani. Mume wako ni Mayongo.
Anataka kunibia huyu. Takufukuza sasa hivi.
Hapana jamani, mimi naomba nimuwahi kwa sababu mida mpaka shemeji umefika hapa. Kiukweli naomba nimuwahi, maana si unajua Mayongo kwa njaa yule.
Kweli Mayongo namfahamu, kwa sababu Mayongo kwanza kwa njaa yule hata kufunga hawezi waombe.
Hapana, hapo naomba nimtetee kwa kweli. Kwa hilo yuko makini.
Haya bwana. Tukutakie safari njema.
Haya jamani, Jennifer, mimi naomba niwaache.
Be. Poa basi ndugu yangu, mimi sikusindikizi. Si unaona mwenzio kashafika hapa.
Haina shida jamani, mbaki salama.
Haya poa, ufike salama.
Haya asante.
Haya.
Sasa mke wangu.
Karibu mume wangu.
Vipi chakula tayari?
Ndiyo, chakula nishaandaa, lakini inabidi uoge ndipo ujue kula kwa sababu umetoka kazini na hapo hapana.
Basi usijali, lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi ninachokitambua hakuna uharamu wa kula bila kuoga. Ila uharamu nao utambua ni wa kula bila kunawa. Kwa hiyo nile kwanza, kuoga baadaye.
Wewe sema una njaa, haya twende ukale.
Haya sana.
Be.
Kuna kitu kimoja nataka niongee nawe.
Kitu gani hicho?
Relax. Sababu mke wangu, nilikuwa nawaza kitu kimoja. Kipindi hiki inatakiwa tuweke akiba. Hizi pesa tunazozipata tunaweka akiba kidogo kidogo, kwa sababu kama unavyoona mwaka huu Mungu katujalia tumepata mazao mengi. Kipindi tukifikia tukavuna, tuchukue mazao hayo tuyauze, tuunganishe na pesa ambayo tutakokuwa na akiba, tukanunue kiwanja mjini.
Unajua mume wangu Uwezo. Hilo wazo ni zuri kweli. Lakini mume wangu umesema kwamba hayo mazao tuyauze, tuongezee na hiyo akiba iliyoko ndani, tununue kiwanja. Sawa. Kwenye kuuza hapo mimi ningekushauri tu mume wangu, kama utauza basi uachie hata gunia hii moja tu ya kianzio, kwa sababu huko mjini wanaoishi mjini sio kwamba wana maisha mazuri mume wangu. Yaani ni afadhali hata si wa kijijini.
Nalitambua hiyo mke wangu, ndio maana nimekwambia hivyo kwamba tutauza mazao, unanielewa, tununue kiwanja. Kwa hata tunaponunua kiwanja hapo tunajipanga mwaka mwingine kujenga. Kwa hiyo hatutoka moja kwa moja tunaenda wapi? Mjini. Kwa hiyo hapo tutakaponunua kile kiwanja tumejiwekeza, mwaka mwingine tukilima tukapata mazao, tunaenda tunajenga na tuhamia mjini mke wangu.
Basi ni vizuri. Kwani hicho kiwanja umeshakipata?
Hapa utapata kiwanja, utawaza kiwanja hata hela yenyewe hujaikusanya mke wangu.
Basi sawa, kama ukishauza ukaona umepata hela ya kuenea, na kama ukipata hicho kiwanja, angalia madalali, kwa sababu madalali wa mjini mume wangu wengi ni matapeli, wasije wakakutapeli.
Nikwambie kitu kimoja mke wangu, usijokitambua. Sisi tuna msemo mmoja. Unasema kabla ya kumpiga ndege, unamwandalia mazingira ya kumuokotea. Umeona? Kwa mimi kipindi napanga hii mipango, nimeshaandaa kabisa mfumo uko vipi. Unajua mke wangu, mimi mjini ni mwenyeji. Kwa kuna watu wengi ambao nawafahamu, tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo ina maana kuwa tutakapoenda tutakapopata zile pesa, mimi nitaenda na hakuna ubabaishaji utakao kuwepo. Mambo yataenda vizuri barabara.
Basi sawa mume wangu, mimi namshukuru Mungu kwa kuweza kukupa mawazo ambayo unataka labda uweke pesa ili ununue kiwanja mume wangu. Namshukuru sana Mungu.
Kweli. Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Nami nashukuru Mungu pia kwa kupata mke mzuri, mke msikivu ambaye hata mimi nikitoa wazo lenye maendeleo, lenye tija, mke wangu ananisupport. Hongera sana mke wangu.
Asante mume wangu, hata mimi pia nakupa hongera kwa sababu wanaume wengi wakipata pesa hata kidogo huwa hawaambii wake zao na kwenye mambo yao hawashirikishi kabisa, yani huwa wanafanya kimya kimya. Kwa hilo mume wangu najivunia sana.
Usijali mke wangu. Na siku zote nikwambie kitu kimoja. Mwanaume mwenye akili ni yule ambaye anayejali furaha ya mke wake. Kwa sababu mimi nayafanya yote haya ili hata siku moja usije kujutia kuolewa na mimi.
Uwezo, nilikuamini sana. Yaani umeonga pesa ili kuchukua nafasi yangu.
Hapana rafiki yangu Mayongo. Mimi sijatoa pesa yoyote. Mimi umenichagua tu.
Sasa leo nakumaliza.
Hapana.